Tunapiga kinasa kidogo, walau ametamba sana hapa Pleti Mdai Jasho.
Hiyo ya maarifa na mali,
Maana yenye maana, au sio?
maana yenye maana.
Anakubali. So ladies and gentlemen, tumsikilize Mdai Jasho kwenye pass kinasa.
Oi,
This is round number 1 na probably ndio yenyewe hii kwa leo, kwa sababu muda wetu nakimbia ile mbaya. Uko tayari?
niko tayari hapa.
Let's go Pleti Mdai Jasho. Here we go, pass kinasa.
Yes. Yo. Haha.
Here we go, here we go.
Simple verse hapa. Nadhani makomredi mnanisikia.
Ndio, ndio.
Ya. Nani ajui Nyerere alitaka kupinduliwa mara tatu na watu aliyewapigania wapate uhuru wa kushukuru, walipania kumng'oa magogoni, kujumwa aliwabania. Mnajua hakuna asiyejua kilichoua, viwanda vyetu vilivyokuwa ndo vinakuwa. Ubinafsishaji uligeuzwa utaifishaji wa mali za umma, wakawapatia wababaishaji. Nani hajui msema kweli Afrika adui, siasa na lazimu usiku seme asubuhi, dafu ufui bila unafiki wateui, sio mwiko tena fitna, huna rushwa wachagui, kwani hamjui kilichomuua Katabalo? Majizi yana uwezo kutimiza yatakalo. Ushangai wazawa wanaondolewa, mwekezaji analetwa, eneo lote anapewa. Nani hajui Nyerere alitaka kupinduliwa? Nani hajui?
Nyerere alitaka kupinduliwa.
Nani hajui Nyerere alitaka kupinduliwa? Nani hajui? Yeah.
Let's go.
Mnajua CHM ina wenyewe, wenyewe sio sisi makabwela, mnielewe. Kikundi cha watu fulani kinachotafuna nchi, wananchi midabwada hutumika kama bichi. Nani hajui waliosaini mikataba mibovu ya taifa kwa mvinyo wa kahaba, wao walipata hisa nchi kakosa mrahaba, wanaramba sasa sali jamii, huduma ni haba. Mnajua kimya, mmekaa mmetulia, mmeamua kuumia, uozo mmeuchunia, hatua mjachukua, mmebaki kuangalia vitu vinapanda bei ya mwongei, mnaliwa. Hivi mzungu hajui TZ na madini ina wanyama wengi kila aina maporini. Oyo tua ya nini ikiwa Berini waligawana bara letu, si tunatangaza nini? Nani hajui?
Okay.
Nakuuliza, nani hajui?
Sawa, muda wetu unakimbia sana.
Oh yeah.
Pleti Mdai Jasho. Kwa nini ulijiita Pleti Mdai Jasho?
Pleti Mdai Jasho. Mdai Jasho ni mtu ambaye anapambania jasho lake, na jasho ni haki za mtu. Yani tangu 2015 nilianzisha vuguvugu ambalo lilikuwa linaitwa Dai Jasho Lako. Ile vuguvugu ilikuwa ni kuongea na wananchi kipindi kile cha uchaguzi, karibia na uchaguzi 2015 tulikuwa na vuguvugu hilo, tukawa tunataka kujua.
Okay, kuna neno sahani hapo.
Sahani ni jina la ukoo wangu. Sahani ni jina la babu yangu. Mimi naitwa Emmanuel Peter Sahani, babu yangu anaitwa Sahani. Kwa hiyo ile Pleti imechukua jina la babu yangu. Afu Mdai Jasho ilitokana na vuguvugu la Dai Jasho Lako, na ndo brand yangu na t-shirt ambazo wanatoa zimeandikwa Dai Jasho Lako kama wewe unaziona.
Okay. Ile brand, eh?
Ile brand kila nilivyokuwa nikizivaa zile t-shirt Dai Jasho Lako, nikihamasisha watu wadai haki zao na watumie njia sahihi katika kudai haki zao, basi mtaa ukanibatiza jina hilo Mdai Jasho kwa sababu ile chata Dai Jasho Lako.
Kwa hiyo mwanzoni haukuwa unajiita Mdai Jasho isipokuwa zile brand, ile t-shirt nini?
Brand zamani nilikuwa naitwa Pleti ya Maarifa na Mali.
Pleti ya?
Maarifa na Mali ilikuwa sahani ya santuri iliyojaa na mali.
Pleti ya maarifa na mali.
Sasa maarifa zikawa nyingi, raia wakasema toa huo maarifa, wengine hawana maarifa wanajiita maarifa, toa maarifa, ndo ikabaki Mdai Jasho.
You know, I don't know, lakini yani unaonekana maarifa kidogo unamkataa sana, but ni mwana hip hop sio? Sasa kwa nini una By the way, yuko peke yake, wako wawili.
Ni marapa wako wengi, wengine wako underground huku hatujapata.
Kuna Bonta Maarifa na kuna Maarifa Big Thinker.
Kuna Maarifa Nak kama unamjua, alikuwepo Maarifa Big Thinker, namjua, nadhani alianza kabla ya Maarifa Big Thinker.
Huyo wa wapi huyo?
Washawahi kugombania hilo jina nadhani, Maarifa Big Thinker na Maarifa Nak miaka hiyo, ndio maana tukaona tuachane nalo.
Lakini ni majina tofauti, Maarifa Big Thinker, Maarifa Nak, you know, ni neno maarifa. Unajua maarifa.
Mimi nilikuwa Pleti ya Maarifa, kwa hiyo ikawa maarifa nyingi, maarifa nyingi, mtaa ukamwona.
Wewe ulikuwa ni plate ya maarifa. But ninaona kama ni vitu ambavyo vinaweza vika you know, kwa sababu nitakuchekesha kitu. Huwa sipendi kumzungumzia huyu mtu lakini nitakuchekesha. You know there is Nas, eh? Alafu kuna Lil Nas sijui nani. Alafu huyo mieyusho kinoma yani.
Mieyusho Lil Nas anajulikana.
Na Nas kamwacha tu yani kwa sababu anajiita. So yeah.
Nas kwa yeye hawezi kubadilisha jina kwa sababu
Yeah, si ndio ndo nasema all right. So okay, sawa. Bana, muda ndo unakimbia sana. Sasa hii ni track yake ya karibuni hapa. You know, atatuambia unaweza ukapata wapi miradi yake bwana Mdai Jasho. Lakini hii ni Kazi yake karibuni. Na humu bwana Mdai Jasho, Plate Mdai Jasho hapa anatuonyesha tu sana sana ufundi.
Yeah.
Kwenye hii ni ufundi, ni vina, au sio bwana?
Kina kwa kina.
Kina kwa kina. Ukisikia vina mfululu ndo hivi.
Ndo hivi.
Sasa mafundi wa rap, naomba muisikilize hii kazi ya bwana Mdai Jasho hapa walau kwa uchache kidogo, and then tuta check na mtatuambia unaisikiaje. Okay, kina.
Yeah. Watu wengi wananifananisha hivyo, nadhani ni jina lifanana na nadhani kama naye ni Msukuma. Wasukuma miaka ya zamani walikuwa sijui ndo tuseme ugeni wa vitu hivyo, vilikuwa wengine wanajiita vijiko, masufuria, vile vitu ambavyo vilikuja na wakoloni ndio walikuwa wanajiita majina. Kwa hata hii sahani ilikuwa ni jina la asili la babu yangu la kwenye ngoma, lakini la ngomani.
Okay.
Alikuwa anacheza ngoma za asili.
Ah, okay. Okay. E bana Plate ye, mimi nimefurahi sana leo tumekutana baada ya muda mrefu na nafurahi tumeweza kuyajenga walau kwa uchache, au sio?
Ndio, ndio.
Eh?
Ndio, ndio.
Na naamini kwamba next time tutakutana tena, itakuwa ni mara ya kwanza, lakini naamini tutakutana tena na tena, au sio bwana?
Hakika, hakika, hakika.
Ukishapiga hela zako za kilimo huko ukija mjini tutakutana tu.
Takuja tu tena ndugu yangu hapa.
Au sio bwana?
Ndio, ndio.
Sawa, mimi nikutakie kila laheri, na watu wanaweza kupata vipi project zako na nini?
Kwenye social network zote natumia Plate Mdai Jasho. Plate ile ya sahani na Mdai Jasho ile ile Mdai Jasho. Hata mtu akijaribu kugugo tu neno Mdai Jasho, niko peke yangu duniani mpaka sasa hivi. Wadai jasho waliokuwepo zamani wengi tunazidi kuwaambia wapumzike kwa amani, kwa sababu wadai jasho tulikuwa wengi, waliopigania ili taifa ni wadai jasho pia, kina Nyerere, kina Abraham Babu, umeona?
Okay. Sawa sawa.
Wako wengi. Afrika hii walikuwepo kina Patrice Lumumba, umeona, kina Chris Hani, umeona, Winnie Mandela mwenyewe, wale wote ni wadai jasho unajua.
Okay. All right.
Hata huyu niliyemvaa huyu anaitwa Cabrali. Cabrali pia Guinea Bissau, huyu naye alikuwa mdai jasho pia, ila washatangulia mbele za haki.
Okay.
Mimi naendeleza harakati ambazo waliziasisi waasisi wa bara la Afrika.
All right.
Yes.
Sawa bana. Basi mimi ni kutakia kila laheri bana, na naamini kwamba hapa nadhani tutakutana tena na tena, au sio bana?
Asante sana.
Yeah, kwa hiyo all the best huko, na nisalimie wale wanaitwa Agro Hip Hop Family.
Agro Hip Hop. Ndio.
Yeah, nisalimie. Kwa hiyo katika Agro Hip Hop ni wewe peke yako unafanya muziki au wote?
Ni tuko watatu tunaofanya mziki, ila wengine, kuna mmoja anaimba, kuna mmoja ana rap kama mimi na anafanya hip hop kama mimi.
Na wengine wanafanya mengine ya hip hop, sio? Okay. Okay.
Ndio, ndio.
Okay. Wengine au kuna wa machata huko?
Wengine kuna mmoja ni mtaalamu zaidi wa mambo ya saikolojia. Mambo ya saikolojia.
Ah.
Kwa hiyo huwa tunajaribu jaribu hata kutoa elimu na saa mbalimbali, wagonjwa wa ukimwi kidogo, watu wenye matatizo ya afya ya akili.
Okay.
Ndugu yetu ni mtaalamu zaidi wa mambo hayo, kwa sababu ndo kapitia hapo chuo kikuu. Pia tuna mtaalamu mwingine wa mambo ya kilimo kutoka SUA pale, na anatusaidia. Pia tuna mtaalamu wa sheria.
Okay.
Ndio, ndio.
Mko full wazee. Hamna noma. Asante sana. E bana, mpaka wakati mwingine basi. Asante kwa wote ambao wameweza kushiriki. Wanangu wa Twitter kule najua mwaneno Mdai Jasho mmemsikia bwana, tulikutania Twitter huko na leo tumempatia nafasi yake, so tutaweza kushare mawili matatu. Na asante sana kwa wote ambao tumeshirikiana leo. Shout out kwa Mr. Paul King, au sio bwana? Paul King yupo hapa nini?
Asante sana.
Na kuna brother man mmoja leo amerudi, au sio bwana? Anaitwa Edo Mobi, amerudi humu ndani, kwa hiyo fresh. Edo Mobi, mzee wa kuchukua magashi wa watu.
Oi.
We out bwana.
Oi, pamoja.